Wewe mdogo wangu. Sasa mbona tunatuana hivyo bwana kwa kusukumana kama mikokoteni bwana?
Sikiliza wewe mwanaume. Sawa? Tena unisikilize kwa makini. Nimechoka kukulisha humu ndani. Mwanaume gani usiyefanya kazi ukaleta pesa humu ndani? Sasa usitaki niongee sana, majirani wajue kitu gani ambacho tunachokizungumza.
Sasa sikia, umechoka mimi kunihudumia vipi? Mimi nimekuhudumia mara ngapi lakini mama.
Hiyo sio sababu. Usitaki nikujazie nzi au majirani wajue kila kitu mimi na wewe tunagombana nini, sawa? Ni bora ukaondoka. Wewe sio yatima, una wazazi wako, una baba na mama. Wanaweza kwenda kukulisha na sio hapa nyumbani kwangu, sawa?
Yaani wewe kwa sababu leo umepika mtoli basi ndio unajifanya una roho mbaya. Huo uchoyo bwana, usifanye hivyo bibi wangu bwana.
Ujue wewe si kwa ajili ya mtori, sawa? Na ni kwamba sikutaki tena, na mimi mapenzi basi. Nenda huko kwenu, mimi na wewe tena basi. Na usikanyage tena hapa, sitaki tena kukuona.
Bibi, lakini sisi wanaume mashine tu bana, kwani kama mtu kama huna hela sipoa tu. Hapo kuna mtu atakuwa kanikava tu, sio bure. Sasa mimi nitaishije bila yule mwanamke, mbona ashanivumilia sana. Ah. Ishi bila huyu bwana. Mtoli kunanukia vizuri kweli yani wewe ndani. Kashajiandaa yani. Wadudu wote washajiandaa kupokea mtoli. Itakuwaje? Nitaishije? Nitakula nini?